Mama wetu Her Excellency Dorcas Gachagua. Wamasai hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza mimi jamii ya Maa tumekuwa marafiki tangu wakati wa John Keen tukiwa Democratic Party, na vile vile tukiwa na rafiki wangu alikuwa wa karibu sana, alikuwa anaitwa George Saitoti. Nyinyi mnajua hiyo siasa, kama ule mzee wa Loitoktok. Tumepiga naye siasa sana kule Loitoktok ya Papai. Lakini mimi siko hapo. Mimi nataka kusema hivi. Mimi hata hiyo one term sikutaka. Sikutaka hata hiyo term, one term. Si mnajua hivyo? Sikutaka hiyo one term. Yule mtu aliletea sisi one term, mulima hii yote na Kenya hii, ni huyu mzee mnaona kwa huyu. Hapa mulima yote tulitembea akatulima, na tukiwa na serikali na tukiwa na vitu vyote na tukiwa na pesa, na akapeleka UDA ikawa ndio inawika hapa mlima. Wacha niseme, kuna wakati mimi mwenyewe nilikuwa nafungua TV nikiona mimi nafunga. Nikiona Riggy G anaongea, sisi zote mpaka mama tufunge. Hii mtu ndio alitumaliza. Ninataka kusema hivi. Mimi ni mwanasiasa wa miaka mingi sana. Huyu mzee alikuja na jambo ambao hakuna mwanasiasa Kenya hii ameshatamka. Alikuja akasema, mimi nimekosea Mama Ngina, mimi nimekosea Uhuru Kenyatta, mimi nimekosea nyinyi watu wa mlima, tafadhali munisamehe. Jamani, kama hata sisi tunasema shida ile yote tunayo hapa, si tunaomba Mungu atufanye nini? Mimi ndio nimesema, hata mimi kwa miaka hiyo yote sijasema nisamehewa. Na mimi ni kama hii mzee akisema nimsamehe, mimi nilimsamehe kabisa. Na tulikuwa na shida nyingi wakati alikuwa kwa hiyo serikali. Na sisi kama jamii ya Wakikuyu tukitazama watu yetu, sababu mimi mahali nilifika ya mwisho ni waziri na nikaritaya kwa siasa. Sikuona mwanaume ambao tunaweza kumuunga ama mwanamke mkono akomboe nchi hii ya Kenya na mlima hii yetu. Mimi nataka kusema Your Excellency na Mama Dorcas, you are God sent people to Kenya. Kwa sababu hata wakati ulifukuzwa kuna watu walikuwa wanasema Riggy G ni wa mwezi moja, mpe mwezi moja. Ikaenda miezi mbili. Mama Dorcas bado anaomba. Ikaenda miezi sita. Mama Dorcas bado anaomba. Sasa tunaendelea kama mwaka mama anaomba na bado maombi inasikiwa. Mimi nataka kuhakikishia Wamasai, na ninataka kwanza kusema ni kwa sababu gani mama yangu hakupita kwa Wamasai tuzaliwe Wamasai. Sababu nyinyi ni watu wa heshima kubwa sana. Sana. Huyu mzee na ndio senator, current senator huyu, Anasema huyu mzee wetu wa zamani, kama ni watu yetu wa Central hawajui mzee, hawajui nini, hata hawange recognize mimi. Kwa hivyo jamii ya Maa ina heshima na watu yote, na haswa na wazee na wa mama na vijana wetu. Na nimekuwa na nyinyi na ninajua hivyo. Niwashukuru hawa viongozi wa Maa wakiongozwa na Senator na Ngogoyo